Bonge la house, bonge la house.
Sasa tusikilizane vizuri. Shanaelewa vizuri.
Nakusikiliza baba mdogo.
Kwa unavyomuona huyu haikujia hata taswira.
Hapana.
Hapa baba bila bila. Yaani hapa hamna kitu. Labda tungepata tu utambulisho ndo kidogo ndio ingekuwa kitu rahisi.
Labda mimi kwa sababu nishajua nini kinaendelea.
Hebu tusikilizane basi.
Sasa
Sasa nisikilize. Marehemu baba yenu.
Ndo huyu. Huyu ndo marehemu baba huyu.
Nini?
Yaani umesema marehemu.
Sio nikatishia, niache niongee nimalize.
Mwache baba mdogo, mwache.
Sawa baba mdogo, haina shida.
Au nihadisie wewe basi.
Kwa mstaarabu.
Samahani, ila mimi kwa sababu nilikuwa nataka kujua tu, kwa sababu umesema marehemu baba yetu ndo nikauliza, lakini sina nia mbaya.
hapana, si mimi
Nikiongea mimi mkubwa wako nisikilize.
Nisamee baba mdogo, yameisha.
Dakia maongezi. Nisikilizeni vizuri.
Sawa.
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Eh?
Baba yenu ndo kazaa huyo.
Sasa baba au mama ndo kamzaa huyu?
Nini?
Nilikuwa nauliza mama ndo amemzaa huyu au baba?
Hivi tunaelewana au tunataka kuzinguana?
Baba mdogo? Yaani kuna nani, kuna kueleweshana tu baba mdogo. Usitone si labda sisi wakorofi, sisi tunataka kujua. Sasa kuna vitu kama vinakuwa vina mafumbo mafumbo. Kwa hiyo kikubwa ni kutuelewesha tu kwamba iko hivi, iko hivi, yani kuendelea neutral yani. Ndio hicho tunachokitaka.
Baba yenu, yani nyinyi si mko wawili, huyu watatu. Baba yenu ndo kamzaa huyu.
Sawa, labda mimi niulize swali moja. Hivi Yesu mama yake alikuwa nani? Au baba yake?
Mamake Mariamu. Yesu alikuwa ana baba naye.
Alizaliwa kwa uwezo wa Mungu. Basi inawezekana.
Inawezekana nini?
Huyu baba yetu ndo kamzaa.
Huyu ana mama huyu.
Nini?
Ana mama huyu.
naye.
Si miujiza? Yeah.
Si sawa, si uwezo wa Mungu. Ni sawa. Huyu baba kazaa.
Hebu tuachane masiara kidogo, sasa naelewa. Huyu ana mama yake na kazaliwa alikuwa kijijini, unaelewa vizuri.
Nishakuelewa.
Sema baada ya kakangu mimi kufariki, huyu ndo akanipigia mimi simu kwamba kuna 1 2 3, nikamwambia kweli njoo.
Sawa basi. Kama hivyo basi sawa.
Hivi huoni hata nyinyi huoni mlivyofanana, huoni sura yako, huoni?
Aswa huyu mimi nimefanana naye kweli huyu hapa huyu.
Baba wewe, acha uongo bwana. Uongo hampendezi Mungu. Wewe umefanana naye wapi? Yule pale ana masharafu, una masharafu.
Mimi nimechukua kwa mama.
Huko mimi sijui. Sema disco.
Disco.
Sema disco mdogo wangu.
Paradiso.
Umeona sasa vitu tofauti.
Eti baba.
Ngoja mimi
Wadogo zangu wote mimi hawawezagi kusema nani disco.
Ndugu lazima mfanane. Kwa hiyo hamniamini mimi.
Mimi nakuamini.
Hii damu yenu.
Anakuamini. Nakuamini nani ba mdogo, lakini sasa kwa nini bwana sije kutambulisha tangu baba yuko hai? Kwa nini Dingi anadanji huyu ndo anakuja? Yaani baba mwenyewe angetuambia kwamba huyu ni mwanangu pia. Au angetuambia sisi baba mdogo.
Mimi unanihitaji. Baba yako akiniambia mimi kitu yeye lazima ujue.
Elewa, elewa tu.
Sasa inaweza ikawa chanda chema.
Nisichokijua mimi hapa, ninachojua wewe ni mkubwa. Sijajua kati ya huyu na huyu mkubwa nani.
Labda sijui. Labda nimuulize sijui. Huyu. Wewe umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 2008.
Ha?
2008.
Dingi kafa mwaka gani?
Baba sikafa 2006 jamani.
Sasa baba vipi ulivundikwa? Wewe embe.
Shule.
Una nini?
Shule nimemaliza.
2008 au 88?
Shule nilimaliza 2008.
Akamaliza shule 2008. Sitaki maongezi mengi.
Eti sawa, asante dadi.
Baba mdogo. Huyu akiwalaza ujue. Si hatuna waviwalaza. Huyu anaonekana kabisa kishaanza kuchimbika hichi.
Kwa hiyo wazo kwa.
Si hapo unaona anaanza kuingia ndani, achongi huyu saluni achongi huyu.
Mimi huyu hapa.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Mtaishi wote yani.
Si ndio baba mdogo, si tumeelewana tutaishi naye.
Unanielewa wewe?
Tutaishi naye tu, haina shida.
Tutaishi naye. Aswa huyu nimefanana naye sana.
Sana.
Nimefanana naye kweli.
Baba mdogo. Baba mdogo.
Tunamkaribisha huyo ndani. Karibu ndani mdogo wetu.
Karibu. Karibu pita.
Karibu.
Hamna shida.
Vipi bwana?
Hamna shida.
Nikwambia mimi spinachi.
Kafanyaje?
Spinachi.
Imefanyaje spinach?
Haijui ndo tumepika leo.
Hebu pita ndani.
Oh, sorry. Nimekaa kule nasikia mchai chai, mchai chai. Harufu ya mchai chai. Hivi unawasha?
Kuna kitu nakielekeza kidogo. Kwani wewe chai hizi mimi sinakwambiaga haya majani ya chai ya nani haya yanatia kansa haya. Kwani kwanza hiyo chai ya nani, chai yako hiyo ya utengenezaji wa hivyo vitu vyako puzi puzi. Weka chini. Eh? Kaa. Ah! Weka hapo chini. Weka chini kwanza.
Weka hapo, sisi tutakoroga wenyewe.
Nisikilize basi. Ukoroge mwenyewe vipi mimi? Nisikilize basi mke wangu. Jeshi liko pale pale, mkaa hapa.
Wewe ukiambiwa jeshi usikii, kaa hapo chini.
Kaa hapa.
Kwa tutakoroga wenyewe, unatulemaza lemaza siku koroga tuwezi.
Nasema hivi. Majani ya chai unayoyatumia waga sitaki kabisa yatumike. Ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo ndani huko. Vitumike majani ya chai mengine ninayoyataka mimi, sio haya ambayo mnatumia tumia. Yanatia kansa.
Kaka, huu muda wa chai natakiwa tunywe chai ndio tuanze kusemana. Huu sio muda wa kusemana.
Nasemaje pia, kwa nini unavaa nguo za mke wangu? Kwa nini unavaa nguo za mke wangu?
Unajua kaka, tusikoseane heshima. Hivi hii nguo unavyoona ni nguo ya kike kweli?
Gondo, Gondo, nimechoka na wewe. Tena nimechoka, nimechoshwa na wewe. Na mpaka unaona nimeongea unajua nimekerwa.
Wewe unaacha.
Hiyo sio nguo yangu hiyo.
Unavaa nguo basi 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 mama. Mama.
Ina alama gani kama ya kwako? Wewe una nguo ya kiume?
Mudi ya kula imeniondoka.
Shemeji, mimi mudi ya kula nayo.
Beba hicho, rudisha ndani. Rudisha ndani.
Kama hiyo mudi ya mimi na mudi ya sana.
Rudisha ndani. Ah ah, usibebe hivi utavunja. Ah, peleka hizo. Mudi ya kula imeniondoka kabisa. Gondo, kwa nini unakuwa mtu ambaye huna adabu?
Mimi una mudi ya kula nayo na umetoa chakula.
Mimi nina adabu sasa kama una mudi. Nimesema hivi, Gondo, kwa nini hatuheshimiani? Gondo, kwa nini hatuelewani ndani ya nyumba?
Hivi kaka, ngoja kwanza tuulizane taratibu. Mimi ni nani yako?
Wewe mdogo wangu.
Hey, sasa mdogo wako natakiwa niambiwe kistaarabu. Kama unaona mimi nimevaa hii nguo ni ya kike, mimi nguo yangu hapo nimetoka nayo kijijini imelaluka. Umenielewa? Yaani ina tochi huku. Upo hapo? Ehe. Sasa ndio tunahisi upepo upepo upepo. Nikaona kuna nguo imetundikwa hapa nikajua hii ni pensi ya kaka umeichoka. Sasa sikujua kama hii nguo ni ya mkeo. Unakuja unanisema tena mbele ya mkeo. Maana yake nini? Ina maana unizalilisha.
Mudi ya mke wangu tena nasema mudi ya chai kunywea sitting room sitokunywa tena. Mudi ya chai sasa itanikuta chumbani. Naomba hivi, lazima tuelewane. Jeshi liko pale pale, serikali iko pale pale. Sasa nikanywa chai mimi hapa wakati mudi imeshaniondoka. Bora nikanywe ndani. Vikombe hivi tunaviacha.
Se. Yaani maji unyevunyevu hivi. Sasa ndio mwanzo kupata nyungu nyungu, mifangasi tuturu. Unaweza kupata tafunza. Kuchafu cheki pale jinsi kulivyo livyo. Kipupwe. Kipupwe.
Naam.
Hebu njoo.
Naam kaka.
Na toka kwenye mambuli. Ah, toka kwenye wewe si mwambuli wangu toka bana.
Sasa mvua inanyesha. Unanitoaje hapa wakati huku mvua inanyesha?
Mwambuli the single button kwa mtu mmoja tu.
Mbona unaona kigaidi?
Ulikokuwa wapi?
Nilikuwa nipo ndani mimi nime.
Haina haja ya kuja katika familia yangu kwa sababu mimi nimekuta.
Usinzengue. Nitakuzingua ujue wewe.
Mbona nipigia, unanipigia nini sasa? Mimi niangalia, mimi na Ringo tunafanana. Wewe unafanana na mtangazaji wa kwenye runinga.
Mnafanana nini? Ah, sasa hapo wewe ndo unatakiwa upate jibu. Sasa mwangalie Ringo anafanana na mtangazaji gani? Mwangalie Ephraim Kibonde afu mwangalie na Ringo. Ndio utajua sasa kama sisi tunafanana na watangazaji. Pumbavu, wewe umefanana na mtangazaji gani wewe?
Mimi nafanana na mimi, wewe unafanana na Zembwela. Wewe baba amesingiziwa. Mimi nakwambia ukweli.
Zembwela yule mtoto nchi ya ndoa.
Ndio sideki sasa.
Akupigisha deki kwa sababu wewe siku zote sisi kati tunajenga nyumba hujakuwepo. Si dingi kashatubebesha sana tofali. Hii zamu yako.
Sasa naanzia wapi mimi?
Anzia moja.
Sasa hii si mvua inanyesha bado. Sasa nitapiga pia si ataoa tena.
Wewe kausha, kausha na hakikisha kuna kauka. Kote kule kote kote. Huo mchanga wote huo hapa kama unashindikana unaulamba tu. Kwa sababu unajua hapo utakuwa unachafua hiyo.
Wewe roho hiyo sio umeitoa kwa mama yako.
Nini?
Hiyo roho utakuwa umeitoa kwa mama yako.
Wewe kumbe hujaishi na dingi eh? Wewe dingi haja kukupiga eh?
Sasa kama nayo kama baba hajawahi kunipiga ndo unanipiga wewe, si ndio?
Eh, sasa mimi ndo baba yako, mimi ndo kaka yenu mkubwa. Kwa mimi ndo baba yako sasa.
Eh.
Mimi kashampiga sana ananing'iniza ukutani hivi na roba hivi hivi. Nani kwa anavumilia?
Eh, da, wewe bwana una roho ngumu sana. Umenikatia hadi ndala.
Hamna kutengeneza ndala, hamna kutengeneza ndala. Nakusimamia hapa hapa. Huo
Sasa hii imekuwa hapa imekuwa ya askari jela.
Hivi Gondo, umefanya nini shemeji yako?
Nimefanya nini vipi?
Nimemkuta.
Wewe ni shemeji yake. Kwa hiyo nataka mimi nikaongee sebuleni nile masofa mimi panya.
Nimeshazungumza.
Hivi hata unapoenda ofisini na wanaume wenzio unakaa nao unasema unailisha familia yako, unanilisha hali ya hewa, unanilisha chakula mimi. Tangu nimekuja hapa nimepata kuzima la tatu. Joy naenda kutoa kitu gani? Naenda kutoa nini?
Nikwambie tu, unajua maisha yalivyo mke wangu, ni tunatakiwa tuwe tunahamahama. Siku nyingine tunatoka, ila mimi unanikoshaga ukiwekaga kope. Huyu muone vile. Ukiweka kope, kuna mtu mmoja siku moja aliweka kope hizo zilikuwa ndefu. Zile zinakuwa ndefu kama kidole hivi. Kwa hiyo muda ambako yeye akibalika hivi akipeleka chini pa, basi unakuta lile kope si bado lizito zito linabakia juu. Jicho likishafika chini, yeye sasa akiamua kufunua jicho ndo yani anapishana nayo hivi. Ndo kope jinsi zilivyo. Hey.
Kwa mimi zangu zipo kama hizi.
Ah, we sio sana ila tu una kope ambazo zimekaa hivyo. Hizo usikope za wakina mama wa Ilala.
Ah.
Ilala pale mimi nishamuona mtu ana kope kama kidole. Wana kope zao. Kuna mama mmoja alikuwa na kope kubwa hivi limefungiwa na kamba. Yaani lile kope likikaa hivi, kamba inafungiwa kwa hapa ili lisidondokee mbele. Yaani kuna kuona msitu.
Wewe mume wangu muongo wewe.
Uongo wangu. Haya mambo ndo Wazalamu wanaimbaga, kina mama nyanyukeni, chaombea akaja, ndo haya. Haya kilichokuleta. Kasadondoka mtu huko. Sema. Kasanguka mtu huko. Okay. Hii nakunywa anapata starter ya kukutukana. We mbwa we.
Mimi
Nasema hebu nisikilize tena unielewe.
Kakaboto mimi mbwa.
Sio sana.
Mimi Bobby wo, mi wo, wo.
You are not woo.
Wo.
You are not woo.
Haya niambie mimi mbwa mimi wa Kiswahili au mbwa mimi wa Kizungu? Maana kama wa Kizungu ingekuwa nimenenepa. Mbwa mimi wa design gani?
Acha ikuume. Lakini kiukweli sisi tuwache. Wewe unachokitaka kitu gani? Wewe basi kama vipi kula wewe haya, kunywa.
Sawa. Asante.
Mwache, mwache. Si ana njaa. Mimi hapa nimekula samaki na naisikia hiyo inapokuangua.
Ngoja ngoja.
Endelea kula.
Kula na kula umelipa?
Wapi?
Huku.
Utaonana nao twende.
Wewe mpumbavu nini? Hapo nikidaiwa wakati najua mimi umeniacha na njaa na sina hela.
Baby. Come on, go.
Mimi leo nitawaganda.
Eh?
Nitawaganda mimi.
Sisi tuna Wakenya. Twende.
Nakupata wewe watu kaniwa mimi na njaa wakati mimi ndugu yako. Kama ulikuwa unataka ungenirudisha kijijini. Mambo gani Fanyana.
Na hivi ukifika getini kimbia.
Na wale wako mkimbie kwa sababu mnajua sina njaa.
Saa zote kwamba mtu mmoja mimi hawezi kuniumiza kichwa. Kabisa kabisa. Gondo huwezi kuniumiza mimi kichwa. Gondo
Bado unaendelea kunisema sema. Hujachoka? Hujachoka kunisema sema alafu
unanisumbua. Wewe unanifuataje mimi sehemu za baa? Unanifuata baa? Kama wewe una njaa kilichokufanya utufuate baa nini? Kilichokufanya wewe utufuate baa kitu gani? Nakuuliza wewe.
kinachoniuma zaidi unajua kabisa mimi nina njaa. Halafu unanitembeza haraka haraka, ina maana unataka mimi nianguke njiani.
Maamuzi yangu mimi ni maamuzi yangu.
Maamuzi yako ulitoka kijijini mimi kuja kunishindisha na njaa.
Kwa sababu ya upuuzi wako ni lazima hivi vitu havishindikani. Kwa hivyo sasa nachotaka nikwambie hivi bastola yangu iko wapi? Hebu naomba bastola.
Kaka unanikosea adabu.
Hebu basi, hebu acha.
Kaka unanikosea adabu sana. Cha kufanya utoke hapa nyumbani uende ukale baa kitu gani? Siku zote unafanyaga hivi.
Hawa watu wana baa kwa nyuma.
Kama sio choyo, kama sio choyo wewe ni kitu gani? Unataka kuchukua maamuzi makubwa.
Mimi maswala ya karibu na Esther.
Usikalie hicho kitu. Ushamtolea maneno makali. Naomba bastola yangu, naomba bastola. Ah, subiri basi. Utapata kesi ya kichwa.
Unajua kaka, mimi nakuheshimu sana. Na tangu nilivyoanza kuishi na wewe haya mambo hayajawahi kutokea hata siku moja.
Ndio leo sasa yametokea.
Lakini ulivyomuingiza hiki kisirani ndio nitafuta mimi maneno yote.
Wewe tena ushike adabu yako, ukiwa unaongea mambo yako mimi sitaki kuingizwa kabisa, umesikia?
Umenielewa? Nikuingize wapi tangu wewe unaanza kupaka wanja kama waipa ya fuso ndio naleta tabia mbaya za huyu. Huyu alikuwa hivi. Ulikuwa hivi wewe. Mara ngapi ulikuwa unapata chakula unanipa mimi?
Ngoja, mimi sio mwenye maamuzi.
Mimi wakula.
Mimi sio mwenye maamuzi. Wewe nasema hivi, naomba nyamaza. Naomba nyamaza. Mimi hichi kitu kinanisumbua sana. Huyu sio wa bastola huyu. Huyu ukimpiga na bastola atoboki. Nitafutie gobore. Lile gobore langu mimi limekaa wapi? Manake mimi siwezi nikakaa hivi nakaa kwenye nyumba.
Acha niue.
Ndio utatoka.
Haiwezekani ikifika muda wa chakula mnaniwekea mimi kipindi cha mapishi.
Utatoka.
Mimi nile kipindi cha mapishi.
Gondo. Nimebadili badala ya gobore. Shika gobegi. Kuna gobore na gobegi.
Sawa naenda. Lakini sasa kile kipindi cha mapishi mlichokuwa mnaniwekea mimi nile. Na nyinyi mkitumia hicho hicho.
Hai, tutatumiaje wakati sisi wenye nyumba?
Kipi? Sisi ndio wenye nyumba alafu jamani huyu
Nenda.
Sasa nifukuze mkagaili.
atanikuwa.
Kwa safari yako.
Basi baba huyo.
Safari yako.
Wow. Baba huyo nenda nyumbani eh. Usivunje vitu. Nimekuja kwa simu. Ndio nimeshasema. Ndio yaani nataka unielewe hilo swala. Eh? Wewe unadondosha tu unajivunjia vunjia hapa una akili, una adabu. Nimesema nimekupa hilo begi uondoke. Wewe mjuaji wa kuzungumza, nataka utoke hapa.
Toka.
Huwezi kukaa kwa unanisakama sakama unasumbua nyumba yangu.
Kisha tumboni na nini mimi? Kaka samani.
Nimesema utoke.
Ndio umeamua kunifukuza tu yametoka rohoni au unanifukuza sababu ya chakula?
Mimi chakula si cha kwangu, maamuzi si ya kwangu.
Unanifukuza sababu ya chakula?
Nikufukuze kwa sababu ya nini wewe unataka? Kama uko
Kwa hiyo kwa kifupi unanichukia mimi.
nataka utoke, ndio nimeshasema.
Unataka niondoke.
Ndio.
Kwa kuna mambo mimi nikiwa niko hapa wewe unakuwa uyafanyi kwa uhuru kabisa. Si ndio maana yake?
Kitu gani mimi ninachokifanya hapa? Gondo, ningekuwa mganga ningekushusha kitu wewe.
Si ndio? Mimi
Gondo, hebu toka. Naomba utoke sasa. Uko barabarani utakapoishi maisha yako ni wewe kama wewe. Nenda.
kuna vitu nakubali. Mimi nishalala kibao sebule nasikia kama napita panya lakini najiuliza panya hana vishindo vya namna ile. Ina maana kuna vitu mnafanya. Usinifukuze na mimi nina jazba nawe.
Mwacha. Nenda baba.
Umetoka, ondoka.
Ukinifukuza wewe umesikia kitu gani ukumbini hapa?
Shindo. Vishindo.
Gondo toka.
Sawa. Natoka na mkisikia.
Gondo toka. Hivyo vitu ulivyovisikia, hivyo.
Kaka naenda. Ukisikia nimegongwa na gari usije. Nitajipindisha na mbele ya fuso mimi. Jinga.
Huyu si ana degedege. Kipindi anakuwa huyu alipataga degedege. Kwa hiyo degedege ule lilimchukua.
Sikiliza bwana, mimi nikwambie bwana. Mimi nimefua mpaka vidole humu vimeota sugu. Nimechoka. Wewe toka asubuhi unanifulisha majinzi, mimi nimechoka. Alafu unanisimamia namna hiyo. Sasa hiyo ina tofauti gani na itunyama? Yaani mimi nimekuwa kama wale watu wa zamani waliokuwa wanaenda kuuzwa huko Marekani, wakatokea Marekani weusi.
Unaonaje mguu na maganda?
Ringo ni ng'onda, mguu unanuka. Hebu kwani Ringo unanifanya hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi nyinyi?
Mguu wangu na ng'onda eh?
Unang'onda, yani hapo kwa mfano mtu anapata bamia.
Nisikilize basi. Wewe usijifanye unaongea ongea sana ujue. Usijifanye wewe unajua ujue. Usinipandishie ujue. Kaa, fua fua.
Sasa unanipigaje Ringo?
Fua.
Ringo, mimi nimechoka. I am tired of you. I am tired.
Yes. Bwana sogea mimi bwana. Mimi sikupendi ujue wewe. Unajua sikupendi ujue. Hapo hujaja kula, hujaja kulala, hapo umekuja kufanya kazi. Fua. Shenzi. Fua. Sipende masiala masiala.
Mimi sio mfanya kazi, mimi nitamwambia ba mdogo mambo yenu yote mnaonitenda.
Umeelewa? Umeelewa? Fanya kazi. Fanya kazi.
Mimi nitamwambia ba mdogo mambo yenu yote mnayonitenda.
Fanya kazi. Hii imetakata hii.
Ringo, hilo guo sijui ulikuwa umelibebea mkangoni nyeupe alafu unabebea na mkaa juu. Kila nikifua mimi.
Ah, basi okota na ile pale basi.
Sasa mbona unaweka chini sasa?
Okota basi tupue. Okota basi ufue na hiyo hapo.
Unaweka chini sasa.
Ah, nisikilize ujue. Fua hiyo hapo na hiyo.
Sasa nafua vipi sasa? Sasa huku nitafua huku nafua huku. Kwa Ringo na kwanza Ringo kuna kitu kimoja lazima ukae ukijue.
Nisikilize basi.
Naomba nikuulize. Hivyo kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Mkubwa. Wewe unanionaje? Mimi nimedumaa, mimi ni mkubwa wako.
Wewe umedumaa lakini si mkubwa na unaona mimi ni kaka yako.
Alafu nisikilize basi kwanza. Baadaye nitafutie kiwembe, nataka nywele zako hizi, nataka niwe na sugulia sugulia mwili. Nywele zako jue ngumu ngumu kama katani hivi.
Kwa hiyo nywele zako kwa hiyo zimekuwa stili waya. Unajua wewe Ringo ni mtu mwenye roho mbaya sana. Yaani sura yako ilivyo, la haula Ringo.
Asante sana.
Yaani Ringo unaninawia mimi kwa unanifanya mimi ni beseni.
Wewe si takataka.
Mimi taka.
Ah, wewe taka.
Kwa mnaninyanyasa ya.
Yaani wewe hapa nyumbani kinachotakiwa usikae. Mimi sikupendi. Yaani Kipupwe mimi sikupendi. Yaani ungekuwa unanijua. Mimi sikupendi kweli.
Ringo, mnajua kwamba mna roho mbaya sana wewe na ndugu yako. Unajua kwamba sasa mimi nafuaje sasa hivi? Sasa hii inahusiana vipi na mimi kufua?
Uame wewe, uende kwa wazazi wako.
Wazazi wangu wepi sasa? Hao wote si ndio wazazi wetu?
Neve mwangaluka.
Angalu kama hiyo.
Sasa mimi sijajua hasa wewe bwana mkubwa ulichoniitia hapa, ndio nataka nijue, unifafanulie nijue jinsi gani sasa tutaanza taratibu.
Ah, mimi bwana, kikubwa ambacho nimekuitia hapa mdogo wangu.
Sawa sawa kaka.
Unajua wewe bwana, nimejaribu kumchunguza, nimeona kabisa huyu kwanza hafanani na sisi,
Umeliona sasa hilo eh? Sawa sawa. Sawa sawa.
na kwa uwezo wa jicho langu imeonekana kabisa haina haja hata DNA.
Umeona eh?
Yaani macho tu yangu yamepitiliza moja kwa moja, nimegundua kabisa. Kwanza yeye mweupe si weusi.
Kwa nini? Eti jamani. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja ndugu yangu. Umeelewa sijui? Unajua tulinde hii mali. Mali ndo kitu cha msingi na cha muhimu sana.
Kweli.
Umeelewa? Kumbuka hata mama yetu alivyotuzaa sisi, mama yetu kipenzi mpendwa. Eh? Amesema kipindi kile tunafanya biashara zetu sisi za vitumbua. Kasema hata kitumbua kimoja kikipotea mmepoteza mali yenu sote jamani.
Yaani unatia shoti nani biashara.
Ehe. Unaona mafua eh? Kwa hiyo tuangalie hili sana sana.
Alafu wewe jinsi unavyomwangalia kwa upande mwingine sasa, two side, unamwona kabisa pia anaweza akawa sio Mtanzania. Yaani kama mgagigikoko, yani kama mkimbizi wa Somalia ambao wanakuja kufanya uharamia, wanateka meli na mitumbwi na maboti.
Ni huyu.
Sasa asije akatuteka sisi.
Hivyo jamaa. Sasa ngoja, kuna jambo moja hapa. Ukute, unajua hata ukimwangalia yeye uchachavi wake.
Sio chachavi ulalavi wake.
Ulalavi. Akiamka anajinyoosha hivi jamani.
Kama pasi.
Nipase vipi?
Nani?
Ana marinda yule.
Kujinyosha hivi.
Kujinyoosha. Ya.
Na hata kama yeye ni ndugu yetu, siku zote hizo alikuwepo yuko wapi?
Unaelewa sijui? Alikuwa yuko wapi? Hili nalo ni neno hili.
Mpaka aje hivi kipindi sasa baba kamshafariki, yeye ndo anakuja anasema yeye si ndugu yetu.
Na unaona hata ulalaji wake sio wa kindugu.
Yeye akolomi.
Yeye akolomi.
Sisi tunakoloma.
Sisi wote ndugu tunakoloma tukilala. Yeye mbona akolomi? Sio damu yetu.
Sio damu yetu.
Sio damu yetu kabisa. Nikwambie kitu sasa bwana mkubwa. Kwa nini yeye akilala anatema udenda?
Wewe unatoa udenda?
Hapana.
Na mimi sitoi udenda. Sisi hatutoe udenda, yeye anatoaje udenda?
Kwa nini?
Ndio maana nakwambia yule sio wa kwetu sisi. Yule anajikolabisha yani.
Oh, kuna jambo moja. Jana tulisema tupange tulale kwenye vitanda vya hivi double decker.
Ah, vya boarding.
Yeye alilala kwa juu sasa mimi nimelala hivi kwa chini. Sasa nikashangaa kumbe yeye kule anatoa hii nini? Haja ndogo.
Ah.
Ehe, wakati anashusha hivi yananiangukia usoni yale matonye matonye, nikauta kuna bonge la mvua.
Ah, kwa hiyo na maana yule bwana ana bwanda.
Anabwanda.
Ah, ndio basi mtano unakuta harufu mle ile kile wewe utakuta yani harufu nyingine hivi kama tofali inanukia kama tofali tofali au ndoo ya plastiki.
Sawa.
Harufu ya nguo.
Wewe twende ukamwangalia hata ulalaji wake, kalala miguu kaikunja hivi.
Yule bwana ila ndo aondoke.
Au sio eh? Mimi nakutegemea wewe.
Yaani watu mfanyie tu mikakati aondoke. Na wewe unajua kama gaidi.
Kwa kuniongelesha kwa nyuma ni vibaya, mama amesema ulisi.
Sasa mimi Yaani ndo kama hivyo, yani sisi mpaka sasa hivi tumechoka kwa sababu vitu anavyovifanya havistahili. Anatupatia aibu sisi hapa mtaani.
Kwa nini afanye mambo kama hayo?
Ni upumbavu, ujinga kabisa.
Sisi tunapata muonekano gani hapa jamani? Eh? Wewe kuleta wanawake kweli kwenye nyumba ya familia wewe? Jamani.
Hiyo dharau. Ba mdogo, una habari kama sasa hivi mwanao anauza siso?
Nani?
Kipupwe.
Kipupwe.
Umesikia nani baba mdogo? Nikwambie jambo moja labda. Wewe unajua kama alivunjikaga mguu huyu?
Kwani bado unaumwa?
Chuma kipo hapo.
Hajatoa chuma huyu.
Ah?
Chuma hicho hajatoa kwenye mguu.
Pole sana.
Kipo hiki hapa chuma cha leo.
Hajatoa chuma hicho, mguu kina chuma bado.
Ah.
Sasa Kipupwe anachotaka kukifanya anataka kuiba hichi chuma cha kwenye mguu akauze.
Achukue chuma cha mwenzio.
Akauze. Akauze scraper.
Nimemkuta usiku kabisa mimi kashika mshumaa pamoja na unauma. Anataka kuja kukingoa.
Kumbe kabadilika huyo.
Na wewe usifiche. Kuwa jasiri, usifiche, sema wanawake.
Na swala lingine bado ba mdogo anaingiza sana wanawake yule mtu.
Analeta hapa
Yaani kama kafungwa mota anachemka kinoma. Kila siku lazima aingize wanawake. Alafu anatuibia bia vihela vyetu, wakati mwingine anaenda kukaa kwenye mabao huko na wanawake, anakunywa nao, ananywesha kutumia hela zetu hizo hizo ambazo anatuibia sisi. Wanawake wanamlilia mpaka anajenga mafuriko kwenye baa za watu, watu wanakunja suruali hivi. Kipupwe kipupwe, kuna baa nyingine sasa hivi hawamtaki.
Kweli?
machozi.
Machozi hayo anapotengeneza mafuriko.
Umesikia? Sasa hivi mpaka vocha sasa anaiba kwenye maduka yetu ya simu haya ya vocha.
Anaenda na kwapua.
Sio kukwapua, akienda pale anachukua simu hivi anaziingiza vocha bila kukwangua.
Kumbe ana
Kweli jamani?
kajuaje wisi kama za
Karama hizo. Mungu Baba sasa huyu. Hey.
Yaani sasa nikwambie bwana baba mdogo, yaani watu jinsi wanavyolalamika hapa mtaani kiasi kwamba mpaka mjumbe amekuja.
mjumbe kaja.
Kaja mjumbe.
Kaja mjumbe. Mjumbe amekuja hapa akaanza kuzunguka naye, tukajua labda anamkanya huyo. Baada ya muda hao wameingia chumbani. Baada ya muda mara tu huyo kaenda na mjumbe katoka na kanga kaenda chooni kuoga.
Mjumbe alikuja kushtaki. Mjumbe alikuja
Hawajaja kula mishikaki, mimi ni shahidi, nimeona hawajala mishikaki.
sio kula mishikaki, yani walikuja kushitaki manani anayofanya Kipupwe, makosa yake na matatizo kushitaki.
Hebu tusikilizane. Kipupwe mimi ndo nilomleta hapa. Na mimi ndo naweza nikamuondoa.
Hapa.
Umeshanielewa? Yote hayo tunaweza tukakaa tukazungumza akaishi. Lakini hili swala la kuchukua wanawake kuwaleta hapa, hili swala niachie mimi nitajua nitafanya, ila ataondoka.
Baya sana.
Hilo kubwa sana, aondoke tu.
Haya.
Aende.
Hili linaweza likamuondosha kweli.
Yaani hata kama tukikosa tiketi apande hata gari la nyanya. Tumtafutie fuso linaloenda kwao aende.
Ana mawazo sana huyu.
Na
Main point. Aloongea.
sasa kwa hiyo sasa tuna inakuwaje, mjapika ndani
Wewe huyu zamu yake kusonga ugali bwana.
Kuna kipolo tu cha jana.
kiporo gani?
Kwa nini usisonge ugali wewe? Angesonga ugali tu.
Oh.
Kipolo cha ubwabwa.
Baba.
Na kisambu.
Hebu ngoja mimi nimshughulikie huyu.
Alafu ba mdogo. Ba mdogo naye anaondoka. Anatuambiaga eti yeye kaigiza ile movie ya Loa.
Nani?
Kipupwe. Movie ya Loa ataigiza pande kingine.
Wewe bwana.
Nimekuuzi nini?
Kipolo cha kwangu.
Ha? Kwa ndio maana wako wanasema mimi nikasonge ugali.
Mimi nakuelesha kabisa, songa ugali kipolo cha kwangu mimi.
Wewe, mimi mwanamke wewe mwenyewe ungesonga tu ugali, ungemsongea babako mdogo. Tatizo ni wewe vipi?
Jeuri wewe. Ndio maana mama, jeuri wewe.
Alafu wewe jiangalie. Tangu dingi yapi tunaona sasa hivi hamna kukutetea, nitakubutua.
Nini? Njoo ndani.
Filigisi nini?
Njoo ndani.
Siji. Napita mlango wa nyuma.
Sawa nilipokung'ata wewe kwenye shingo.
Na ndo nachokitegemea kung'atana.
Dadi.
Umenielewa lakini
Mimi nimekuelewa lakini kama sikuelewi bado. Sababu ya mambo uliozungumza hakuna hata moja mimi la ukweli dadi.
nisikilize vizuri. Unajua mimi ndo nakujua wewe kiudaga ubaga. Umeshanielewa? Hao unaoishi nao sio kwamba eti wanakujua. Kwanza walishakukataa.
Kweli dadi.
Mimi nimekaza, unajua bwana kwamba bwana huyu historia yake 1 2 3. Umeona? Mpaka leo unaishi naye sio? Lakini michongo unaotaka kuleta wewe sio.
Umeelewa vizuri?
Ndio dadi.
Alafu mimi unavyoniona mimi ndo mtetezi kwako, unajua
Kweli kabisa ba mdogo, wewe ndo mtetezi wangu na wewe ndo unanisababishia mimi mpaka naishi katika hii nyumba, ila wenzangu hawanipendi mimi dadi.
walishakukataa.
Ndio dadi.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi ndo nakujua wewe kiundani, unajua. Wewe una baba au una mama?
Sawa sawa dadi.
Umesoma vizuri.
Sawa sawa dadi.
Sasa ukitaka kuleta pigo, unachotaka kuleta wewe kuchukua mademu kuingiza humo ndani. Mwisho wa siku mimi mwenyewe nitakuja kukukataa. Utakuja kuniona mimi sini.
Snitchi.
Kwa nini unione mimi snitch wakati jambo la kukaa mimi kukuelekeza wewe?
Labda ujue tu kwa kitu kimoja ba mdogo kwamba mimi hawa wananionea kwa sababu mimi ni yatima. Uyatima wangu mimi kwao ndo wananionea mimi. Lakini mimi sifanyi kitu chochote na mimi ni mtu safi katika hii familia dadi.
Nisikilize vizuri. Sio kwamba eti wewe kwa yatima au kwa namna gani vipi ndo watu wa kunyanyasa, unaona bwana.
Nakusikiliza dadi.
Cha msingi unataka uende sana wenzio. Hii sio guest, hii nyumba ya heshima.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Umepata demu wako huko, sio hapa. Tokea mimi niwajua na watoto huyu Tini. Sijawahi kumwona Tini analeta demu.
Humu ndani.
Sijawahi kuona wale wenzio analeta mademu ingaje nao mapunguani hamna kitu. Siku nakuja hapa nakuja kukuta oh ana demu ndani. Naanza kumtibua huyo demu afu nakuja kwako juu. Unanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa dadi. Mimi naonewa tu katika hii nyumba. Wewe iangalie hii sura kweli. Sura hii inaweza ikaleta mwanamke katika nyumba hii, sura hii kweli? Sura hii jamani, kweli jamani.
Wewe sio ulijali.
Lijali.
Sasa ulijali wako ufanyie huko, sio hapa. Unanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa dadi.
Ulijali wako nje, sio humo ndani. Siku nikija nimesikia sio umeleta sugar mami, naanza kupiga mabuti ya sugar mami na kuja na kukutua naye mwenyewe.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa japo wananisingizia wenzangu, wananisingizia sijafanya kabisa hilo tukio.
Mimi siongei sana. Siku nakuja hapa naambiwa una demu ndani. Utanijua mimi nani? Mimi nimemaliza.
Wenzangu mimi hawanipendi. Mimi nakwambia kabisa wenzangu mimi hawanipendi, na inavyoonyesha ipo siku mimi watakuja kuniwekea sumu katika maziwa.
Mimi siongei.
Wataniua hawa, wataniwekea sumu mimi katika maziwa, nitakufa mimi nifilie mbali. Mola, Mola Baba, nisaidie mimi mja wako saa ya kuishi na kufa kwangu. Amin. Pata ndugu zangu, mgenikataa nyinyi, mngekuja hapa nimepaki Audi, Lexus
Nani sasa nani atakushobokea? Baba atapaki audio, atapaki audio paki hadi udi.
na Abudi.
Na abudi juu na hakuna hata mtu atakushobokea hata uwe nani.
Kwa hiyo mnanifukuza mimi.
Tunakufukuza baba, we nenda.
La haula, la haula. Ah!
Unakuja unanenepa nenepa bure tu hapo.
Mimi niliwaona toka mwanzo nyinyi mna majungu.
Majungu ya nini? Majungu yako mangapi? Jungu liko moja tu mwamba tunapikiaga pilau siku ya sikukuu.
Mimi naondoka, mimi naondoka.
Nenda.
Lakini ipo siku mtakuja mtanikumbuka one day, yes.
Tafuta nyumba nyingine sasa ukasema nawe ulikuwa upo katika ulisi.
Waona nifukuza.
Nimeshakufukuza.
Nikirudi
Hauwezi kurudi.
wenyewe. Wenyewe.
Karibu nani?
Hai, ina maana sauti pia hata kuniona pia unioni.
Haya, hamna mdogo wangu, karibu za siku.
Asante dada, asante dada.
Mbona umepotea hivyo mdogo wangu?
Mimi dada, sikiliza nikwambie, nyinyi sio kunifanyia hivyo mnavyonifanyia mimi.
Hata unalia nini?
Mimi nalia Ringo na mwenzake Tini wananifukuza mimi katika nyumba ya marehemu baba. Mimi nimetoka huko nimekuja nyumbani kwetu, Ringo wamenifukuza mimi, wamenifukuza. Wamepanga mikakati, wamenifukuza kabisa. Nikaona kimbilio langu mimi ni kwako wewe. Nimekuja hapa dada, naomba unisaidie mimi, nanyanyaswa, nanyanyasika, naonewa. Naonewa kabisa. Kabisa kabisa naonewa.
Yaani mimi hapa nilipo akili yangu shanitia mafuta ya taa Kipupwe.
Nimekutia mafuta taa.
Ndio.
Kwa hiyo ushawakwa.
Sio nishawaka, nimewaka tayari, niwake mara ngapi?
Kivipi? Sasa fikiria mvua kama hivi inavyoonyesha, mimi natanga tanga na njia natanga mimi natanga jama.
Tatizo sio hilo Kipupwe. Sio kama mimi sitaki kukupokea, tatizo ni mume wangu.
Kivipi yani?
Mimi tatizo mume wangu mchoyo.
Ah? Sasa kama mume wako mchoyo dada, wewe si ndio unapika? Kwani anapika yeye? Eh? Wewe yeye akienda zake kazini, Unanipikia chakula unaniwekea katika poti inakuwa safe container, safe defense.
Yaani mimi simaanishi hivyo. Yaani mimi simaanishi hivyo.
Unamaanisha vipi?
Nachokimaanisha mimi, namaanisha ni wewe mume wangu huwezi kuwezana naye hata kidogo.
Kisa kwa nini?
Kwa sababu mume wangu mchoni na hapa hata sijui hata itakuwaje hata akirudi.
Sasa jamani, kweli namna hii mvua hii mimi natanga tanga na njia natanga, na sisi tumeumbwa kwa udongo na hii ni mvua. Nini kinatokea baadaye? Nipo kwenye mvua mimi.
Mimi sikufukuzi, lakini acha mimi nikupokee, lakini mimi sijui yani hata akirudi hata sijui hata itakuwaje.
Ah, sasa na wewe dada, na wewe si unipokee. Mbona nawe unataka kuwa na roho mbaya dada eh? Jamani, Feti Feti ni huyo huyo Fatuma. Japokuwa jina la zamani ulikuwa unaitwa Nyakawambwa. Fatuma, nipokee basi.
Sina budi kukupokea, lakini mimi sijui hata akija mume wangu itakuwaje.
Nipokee basi na wewe bwana. Wewe una hata vigelegele hamna jamani na wewe.
Vigelegele nini wakati unaniletea mzigo bwana?
Una hata hamna mimi ujisikii hamu.
Na hamu hiyo hamu hiyo.
Mimi nimetoka kwa najisikia hamu hamu.
Unajua tunapozungumzia mipango tunaongelea mipango miji.
Hiyo miji.
Sijui unanielewa?
Na miji ndio inakuwa hiyo kimbiji.
Ehe, Kawe popote pametanuka, sehemu zimetanuka, mifereji unayoiona, mitaro, yote ni mipango miji.
Kawe. Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sasa je, mipango miji kwa upande wako wewe shemeji, wewe umekuja kwangu, mipango miji ikoje?
Naam.
Wewe una nini kimekuleta kwangu kwanza?
Aha, labda kikubwa mimi kilichosababisha mpaka nikaja kwenu shemeji ni ukarimu wenu. Ni muda mrefu mimi sijaja kwenye familia yenu, nikasema hii ni sehemu pekee ya mimi kuja kuwasalimia. Na chengine labda mimi nikwambie ambacho kilichosababisha mimi mpaka nikaja kwa dada yangu. Mimi wale Tini na Ringo ni ndugu zangu kabisa, baba mmoja. Lakini mimi nimetoka huko nilipotoka, nimeenda katika ile nyumba aliyoiacha mzee. Wale mabwana hawataki hata kidogo kuniona mimi. Ndio maana nikatoka kule nikaja kwako shemeji of you.
Wamekufukuza.
Wamenifukuza, hawataki hata kuniona. Kwa hiyo nikasema mimi nije kwa shemeji yangu of you, wewe ndio kimbilio pekee, wewe ndio msaada kwangu mimi.
Basi basi, pole.
Yaani ukisema pole unanikumbusha majonzi. Naweza nikalia mimi, nitalia.
Kwa hiyo sasa wewe, pole sana bwana, pole sana bwana shemeji.
Ukisema pole mimi unanikumbusha msiba, yani hapo unanitia mimi majonzi.
Pole baba huyo basi Basi baba, basi baba. Baba huyo, kikubwa ambacho ninaweza labda nikakwambia ni kwamba unajua kuna kauli moja ile ambayo inatumikaga kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Sijui labda unaitafsiri vipi kwa umekuja na chochote kile ambacho wenyeji wako tutakaa kidogo
Labda kikubwa nilichokuja kwa wenyeji wangu kwamba ni taaluma. Kwa sababu mimi najiamini ninapoenda sehemu yote nina taaluma.
No.
Mimi nina taaluma.
Ipi hiyo?
Labda kama vile kuoshaosha vyombo, kupika, kufagia, halikadhalika na kazi pale nyumbani za kufuafua na vitu vingine.
Okay.
Yani ni clearing and forwarding.
Kwa hiyo kwa staili hiyo sasa shemeji hapa pata kushinda.
Yani kwa maana hiyo shemeji umeshanichoka unanifukuza.
Mimi sikufukuzi. Isipokuwa nimesema pata kushinda kwa sababu huna ulichokuja nacho.
Asubuhi.
Wewe vipi?
Vipi?
Mbona unavaa kanga namna hii?
Kanga, anaenda kuoga bwana shemeji. Naenda kuoga bwana.
Ndani atajulikana mume nani, atajulikana mke nani, atajulikana shemeji nani, atajulikana sio shemeji nani. Tabia gani? Mbona tunaingiliana majukumu? Mimi nivae kanga, wewe uvae kanga, tuwe na sharubu wote. Kambale sie. Kwa nini unavaa nguo za dada yako? Hata sikubali, huyu lazima aondoke huyu. Hawa nawatimua kabisa. Na ataikuta. Mkubwa.
Mimi si zombi.
Twende after shot.
Uja kachekesha funga Kiingereza.
Anzia hapo. After shot. Rolling. Action. Action.
Jamani nisikilizeni.
Okay. Mimi niko fresh, au sio? Mimi niko poa. Twende. Twende, mimi niko poa. After shot.
Hapo tupokee gondo.
Okay? Gondo kuwa mkali na hii huku. Kuwa mkali.
Kuwa mkali.
Twende stand by, stand by, stand by.
Stand by.
Rolling, rolling.
Action. Hujafa hujaumbika. Na ni sawasawa kwamba ngamia anamcheka ng'ombe mwenye kinundu. Hiki ndio kilichotokea kwenu nyinyi, kwa sababu sasa hivi mimi Mwenyezi Mungu maisha amenifanyia wepesi.
Katoa nundu lako.
Unajua ni sema kuna shida kuongea.
Zangu wa damu mnaninyanyasa, mnaninyanyasa.
Imepita.
Action.
Ndugu zangu wa damu mnaninyanyasa. Ndugu zangu wa damu mnaninyanyasa mimi, eh? Kweli nyinyi mnaninyanyasa mimi, niende wapi? Wapi niende mimi?
Kakangu rudi. Kipupwe kakangu rudi.
Kipupwe! Wewe.
Hapo hapo after shot, after shot.
After shot, after shot. Kaza wanangu, kazeni. Action.
Kipupwe! Wewe.
After shot.
Twende Ringo kamua hapo.
Nikatishe tu huyu.
Sawa wewe ita.
Hapo sio tuna hii ndio tunasusia ile.
Huyu ndo anaweza Kipupwe hivi nimtulize.
Kata.
Bisi hivi.
After
Bwana kata na wewe.
Twende no. Action.
Kipupwe!
Hiyo kama kwa sababu wanamwita kama wale wazungu.
Oya,
Kwa tunakaza njoo.
Mimi nakaza.
Hamna ukazi unazungumza.
Anaweza.
Kaza kaza.
Kaza bwana.
Eti mwenye kosa nani wewe?
Ringo
Hapo unapenda kweli kunipata pata mimi ujue. Nimekaa tangu mwanzo nipo kimya.
Wewe nini bwana? Wewe tuendelee.
Kaza na wewe.
Mimi nimekaza mimi.
Wewe shika bomu vizuri. Hamna kazi, shika bomu.
Hawezi kuna niacheki sasa. Okay. Oya Tini.
Eh.
Tumejikaza sasa.
Sasa.
Ngoja amalizie.
Twendeni, mimi niko fresh, twendeni.
Twende action.
Tayari. Kipupwe! Wewe mwache aende, anayayuka yule. Ushaambiwa mtu ghost. Binadamu udongo, sasa yule kashauri kuwa udongo. Akifika huko anayayuka zake umuone. Anayayuka yule.
Kakangu rudi tuishi wote.
Tuachie tujamalize.
Kuna tafsiri ya mbali.
Sasa bwana.
Tafsiri
Waka basi tumalizie.
Fujo.
Uone.
Unasikia? Kwa nini?
Huyu hatuko serious wala nini mama. Awe baba, sikia bana, acha uongo bana. Wewe hujafanana naye.
Action.
Sema Pepsi kama bana.
Unaona? Ndo mikakati, ndo mipango miji hiyo.
Kwa sababu muuaji ameniambia kabisa amempiga risasi ya jicho na imetokea ugokoni. Yaani kiasi gani jamaa alivyokuwa mtaalamu.